Hili jibu litakustua kidogo chifu, lakini ukweli na hali halisi ya mambo ndio huo nitakaokuambia. Kwa kweli natonyonywa. Unatonyonywa? Sijakuelewa hapo Shabani Ngunga, unamaanisha nini? Kiti hiki nilichokalia ni cha moto kweli kweli, natonyonywa. Navutwa. Hii imekuwaje tena? Katoweka, katoweka kama alivyotoweka Shemtoi. Acha basi Ngunga. Woi, woi, woi mie. Hiki ni kitu gani kinaendelea kutokea kwenye kasri hii kubwa kabisa ya maana ya Hamdala Kiuno? We Karaba! Karaba!
Abe chifu, kulikoni?
Hebu njoo huku mke wangu, kuna matatizo makubwa. Haya ni matinkanya gani yanaendelea kutokea kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno? Yaani mtu wa maana kabisa ambaye nimemleta hapa kwa sababu ya kunipa msaada, lakini bado naye anatoweka kimankumanku. Huu ni ushenzi gani unaoendelea hapa? Nichukueni na mimi basi, mabwabwa nyi.
Chifu, mbona unazungumza peke yako mme wangu? Au Ngunga kazingua?
Ni matinkanya Karaba, ubumbuli, unyabumbu usiokuwa kawaida, ni ukatili uliopitiliza.
Bado sijakuelewa mume wangu. Unamaanisha kwamba Shabani Ngunga naye ni katili kupitiliza?
Hapana mke wangu Malkia Karaba. Shabani Ngunga mtu ambaye nilitegemea kwamba atawafichua na kuwaanika makatili wote mabwambwaru wanaojaribu kuitikisa ngome hii ya maana kabisa, kasri ya Hamdala Kiuno, kasri ya enzi na enzi. Lakini cha kushangaza amefyatuliwa kiasi kile ambacho alifyatuliwa Shemtoi na kutoweka ghafla.
Shabani Ngunga ametoweka? Jamani, ni nani anafanya ukatili huu? Na kwa nini anajaribu kuichokonola kasri ya Hamdala Kiuno?
Bila shaka hawa watakuwa ni wachawi weusi, washaianza vita na mimi.
Hapana mme wangu, hapana, mimi nalikataa hilo. Hata uniamshe usiku wa manane, siwezi kukubali. Wachawi weusi hawawezi kufanya ukatili wa namna hiyo, licha ya kuwa wao wana nguvu kubwa za kichawi na wanaweza kufanya chochote kile, lakini wanaiheshimu sana hii kasri ya Hamdala Kiuno, hawawezi.
Toka siku ya kwanza mke wangu Karaba, naona unawatetea sana hawa manyang'au. Huenda ni kweli. Sasa ni nani anajaribu kunitikisa? Ni nani anajaribu kuichokonola kasri yangu?
Bibi mwenye sura mkate, masikio papupapu kama saitimira za gari moshi, kichwani minywele huha kama unyoya wa kondoo. Yule bibi ndo katili na yule ndo amepanga kuichafua kasri hii.
Mwanamboka imeshaanza kuchangamka. Mwanamboka inachangamka taratibu. Hamdala Kiuno, naanza kuelewa sasa huu mchezo unavyokwenda. Yule bibi ndiye katili kupitiliza. Yule bibi ndio ananichezea huu mchezo. Sasa tunampata wapi yule bibi tena?
Kwa tukio lile la kutoroka adhabu ya kifo, nadhani nyumbani kwake hatutampata tena. Itabidi tuingie msituni tuanze kumtafuta. Kwani huyu Shabani Ngunga alikwambia nini? Hajakwambia chochote kuhusu hii mitikatika?
Yeye alianza na swala la Shemtoi, akasema kwamba Shemtoi yu katika sehemu salama, wala hakuna shaka, yupo katika msitu wa mizimu unaomilikiwa na Athmani Kwicho. Lakini tulivyofika kwenye kipengele cha kuniambia ni nani anajaribu kuitikisa kasri hii, ndipo alipofyatuka ghafla na kutoweka.
Chifu, Athmani Kwicho sio mtu mzuri. Nishaligundua hilo jambo. Athmani Kwicho ni katili na usipokuwa makini atakumaliza, kwa sababu naona anaitaka hii kasri.
Sasa we Karaba, kila mtu wangu wa karibu wa maana wewe unasema ni mbaya. Ni nani mwema kwangu?
Huwezi kunielewa sasa. Huwezi kunielewa Hamdala Kiuno hadi watakapokuvuta hivyo vinyanyamshenzi. Samahani dada, wewe ndio ulokuja na Shemtoi kutoka mjini? Ndiyo, lakini nimepata taarifa kwamba amepotea. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Alafu is my boyfriend. Mimi mwenzako unanichanganya, sijasoma hata la mnene. Hiyo boyfriend maana yake nini? Namaanisha kwamba alikuwa mpenzi wangu. Oh, kumbe. Pole sana binti, lakini usiwe na wasiwasi. Shemtoi atapatikana na atarudishwa hapa kijijini akiwa salama kabisa. Nilikuwa naomba twende mahali fulani hivi nikakusimulie story ya Bakari Kiboga.
Toba, mtizame pale. Kumbe ni weye yanitenkula kimankumanku katika kiti, sawa yanipeleka wapi?
Tena unishukuru sana Pila wewe. Isingekuwa mimi kushoboka kuja kukusaidia, saizi ungekuwa katika kilinge cha wachawi weusi wanakuandaa supu.
Baada ya Karaba kuja kutoa taarifa kwamba umekwenda kumsaidia Chifu Hamdala Kiuno kufichua maovu ya watu wanaotaka kuidondosha kasri yake, ndipo mimi nikashoboka kuja kukunyamazisha. Nia yangu nilikuwa nataka kuja kukusaidia. We mwenyewe unajua ni jinsi gani ninavyokupenda na kutaka Shabani Ngunga.
Sabi Kachala, ungeniwacha tumie, ungeniwacha nimalize majukumu yangu niondoke.
Na kuachaje? Naanzaje kukuacha Shabani Ngunga? Toto lenye rangi ya mtume, uchebe mpeleso, chelepunga. Na kuachaje mimi? Najua ningeacha kuja, angekuja mtu mwingine na saizi ungekuwa katika matatizo makubwa.
Lakini mie nilishakueleza toka kitambo kwamba sijakuelewa, sijakutaka Bi Kachala.
Aha, sasa utachagua wewe Shabani Ngunga. Chaguo ni lako. Nikupeleke kilingeni ukalambishwe dole ama kulikubali pendo langu? We binti, mimi nimekusaidia, nimekuleta hadi hapa. Angalau ni karibu na barabarani. Unaweza ukaondoka. Hiki kijiji tuachie sisi wazawa. La sivyo utakuja kupata matatizo ambayo hukuyategemea. Muache Shemtoi, alishapotea na tunahangaika kumtafuta. Hata akipatikana si mali yako tena. Yule ni bwana wangu mimi. Upo? Kumbe we dada ndo ulivyo. Si umeniambia tunakuja huku unipe story ya Bakari Kiboga. Achana na story ya Bakari Kiboga. Nadhani umeiona njia. Pita hiyo njia itakufikisha barabarani. Ondoka kabla matatizo hayajakupata. We dada, wewe unanitaka? Subiri, nimekwambia ondoka wewe. Hii jamani, sasa mimi naondoka na mwacha Shemtoi huku.
Wakati tunamsubiri Bi Kachala amlete Shabani Ngunga tumle supu, nina cha kuwaambia kuhusu yule binti cheupe.
Ni mke wa chifu yule.
Najua mke wa Hamdala Kiuno, chifu. Namtaka yule binti.
Unamaanisha nini?
Hata mimi hapa mkulu sijakuelewa. Unamtaka kwa namna gani yani? Kwa ishu gani? Nyie mapila, hebu nisikilizeni kwa makini. Siwezi kuishi hapa miaka yote nikipambana vita na kasiri mbalimbali kuzichukua ziwe mali yetu bila mbunyeto. Lazima niwe na mbunyeto. Nawezaje kuwa mzito? Yule Karaba ananifaa, Cheupe Mangala, namtaka yule.
Jamani. Mkulu jamani, mbona bado mapema sana? Ndio kwanza umefika leo na haujatimiza hata jukumu moja. Tayari ushaanza kuendekeza tamaa za mwili.
Widi, kazi na dawa, majukumu yote nitayatimiza, wala usiwe na shaka Bimlole. Nondo, nenda kaandae sehemu ya machinjio, kafara inakuja muda so mrefu.
Mkulu. Sawa mkulu.
Kusema zangu za ukweli, mi hapa hicho kidonge Bi Kachala wala sijakielewa, ila nafanya hivi tu ili mradi kuilinda nafsi yangu nsife.
Mimi naelewa basi, tega shavu nikune uchebe huo. Wewe ni nani unaliita jina langu? Nondo.
Kunyangisi, fumanizi, unataka uinajisi kafara Bi Kachala.